Kazi niko Serengeti.
Asante sana. Unaweza kutuambia kulikuwa na changamoto gani ambayo imekufanya kuja kuonana na nabii siku ya leo?
Nilikuwa nasikia dalili ya kifua na tumbo.
Ndiyo. Mm.
Nilipofika kwa nabii, cha kwanza ameniambia nasema sumbuliwa tumbo nini mgongo.
Ndiyo. Mm.
Lakini nilipotoka kufika kwanza maombi hapo, kifua kikainuka, kikabana.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kilipobana nikasikia kitu kinanichoma kifuani, nikatapika.
Mm. Ndiyo.
Lakini baadaye nasikia kifua kimeachia na niko huru kabisa, salama salimini.
Mm. Mm. Ndiyo. Umepona kabisa kifua.
Yaani najisikia kifua kimepona.
Ndiyo.
Lakini wenzangu, washirika wenzangu, unapofika kwenye madhabahu umefika kwenye uponyaji.
Mm. Amina.
Mtumishi alinitabiria nikiwa nyumbani, ilikuwa siku ya usiku, alichoniambia, unamjua fulani?
Ndiyo. Mm. Mhm.
Nikawazia simjui, miaka mingi nikiwa mtoto mdogo sana.
Ndiyo.
Akasema simuelewi, unamjua Sofia? Nikasema simjui. Akanipeleka mpaka akaniambia Sofia hajazaa, ni shangazi yako.
Mhm.
Simjui. Kumbe ni dada yake na baba yangu wa mama yake mdogo.
Mhm. Mhm.
Kumuuliza baba akaniambia ni kweli alikufa na kifua fulani, akaniambia kifua kinakufuatilia wewe.
Mm. Mm.
Jamani, madhabahu hii muiache jinsi ilivyo.
Mm. Mm.
Na mtumishi akishakutabiria ujue ni kweli anachokiongea ndicho chenyewe.
Amina.
Baba aliniambia nenda, huyo ndio mchawi wako.
Mshangilie Bwana Yesu kwa kumponya mama yetu jamani. Hongera sana mama, na unaweza kutuambia sasa hivi hali ya tumbo, unajisikiaje tumbo?
Tumbo iko sawa kabisa.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe ninakuamini mwenye Dada, unaitwa nani na umetokea wapi?
Dada,
Naitwa Pendo, nimetokea Ukerewe Kakuru.
Nishikie vizuri maiki tafadhali.
Naitwa Pendo, nimetokea Ukerewe Kakuru.
Umetokea Ukerewe.
Ndiyo.
Dada, unaweza kutuambia ulikuwa na changamoto gani ambayo ilikufanya kuja leo kuonana na nabii?
Nilikuwa na changamoto ya kifua pamoja na mbavu pamoja na tumbo.
Pamoja na mbavu, pamoja na tumbo.
Ndiyo.
Vimekusumbua kwa muda gani hivyo vitu?
Yaani na takriban kama mwaka.
Mwaka mmoja.
Ndiyo.
Na uliweza kuchukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu ya umesema kifua
Nilienda katika hospitali nikapimwa, nikaambiwa kwamba nina giza katika kwenye mapafu pamoja na kifuani.
pamoja na kifuani?
Ndiyo, nilipewa dawa nikatumia, zikaisha, nikarudia tena zingine, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile tu.
Mm. Mm. Hali ilikuwa ni ile ile.
Ndiyo.
Na hukujaribu kusema kwamba uende upande wa pili kwa ajili ya kupata matibabu?
Nilienda tena upande wa pili na penyewe wakaniambia tena hivyo hivyo, nikapewa penyewe dawa, ila dawa zenyewe zilikuwa za mitishamba.
Wakasemaje? Mm. Ndiyo.
Nimetumia lakini bado.
Ikawa bado.
Ndiyo.
Lakini leo umekuja kuonana na nabii. Nabii amesemaje kwa habari ya hizo changamoto ambazo ulikuwa unapitia?
Ameniambia tu ninaona unasumbuliwa na changamoto ya kifua na mbavu, mambo mengi tu aliyoniambia.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ndiyo.
Na amekuombea sasa hivi unajisikiaje hali ya mbavu, kifua na tumbo?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Na ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kufanya wakati unasumbuliwa na hali ya kifua, tumbo pamoja na mbavu? Ni vitu gani?
Yaani nilikuwa sibebi hata siwezi kubeba ndoo ya maji.
Mm-hmm.
Yaani zile kazi nzito nzito nilikuwa siwezi nikafanya.
Ulikuwa huwezi.
Ndiyo. Yaani hata jikoni kupika ule mvuke tu ukiwa unapika unakuwa kama unaniathiri kwenye kifua, unakuwa kama kifua kinabana sana kinaota.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Mm-hmm. Lakini nabii amekuombea.
Ndiyo.
Sasa hivi unakiri kwamba umepona au bado unajisikiaje sasa hivi baada ya nabii kukuombea?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Umepona.
Ndiyo.
Yesu amekuponya kwa dakika ngapi?
Yaani kama nusu saa.
Mm. Kama nusu saa hivi. Moyo wangu, gusa moyo wangu,
Mariamu Juma.
Mariam Juma. Mariam Juma, umetokea wapi?
Nimetokea Kitaji kwa binti yangu.
Kwa binti yako. Mama, unaweza kutuambia ulikuwa na changamoto gani ambayo ilikufanya kuja kuonana na nabii siku ya leo?
Nilikuwa na changamoto kweli, kifua kilikuwa kinauma, naona kama vitu vinapita pita vinachoma humu hivi, alafu nauma. Humu kuna tafuna. Kuna kama natafuna kinakuja kinashika huku, naona kama mfupa unataka kuvunjika. Mpaka hata tulipokuja hapa wakati wa maombi yalipoanza, nilisikia kinanyanyuka hapa hivi, nasikia maumivu makali.
Ndiyo. Na unaweza kutuambia hiyo hali ya kifua na kwenye nyonga, ni kwenye nyonga, kiuno, tumboni, tumboni, vimekusumbua kwa muda gani?
Hapa tumboni tumboni. Ni mwaka huu tu, mwaka ulioisha huu.
Ni mwaka huu mwaka ulioisha. Na uliweza kuchukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu ya hizo changamoto ambazo ulikuwa unapitia?
Nilipopata
Uliweza kuchukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu? Ulienda wapi na wapi?
sikuenda sehemu yoyote.
Ukwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ikabidi uende kwa daktari mkuu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Ikabidi nije kwa Yesu.
Na unaweza kutuambia baada ya kufika kuonana na nabii, nabii alisemaje kwa habari ya hizo changamoto ambazo ulikuwa unapitia?
Nabii aliniambia kifua kinauma na humu kunauma.
Nauma kunauma.
Nikaona ni kweli.
Ukaona ni kweli kabisa.
Na kichwa.
Na kichwa. Na alipokuombea sasa hivi unajisikiaje mama?
Na kwa kweli najisikia vizuri, mimi najisikia kupona jamani.
Unajisikia kupona?
Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa kweli mimi nimepona.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Shangilie